ALIKIBA amemshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe kwa kuishirikisha foundation yake ya ALIKIBA katika uzinduzi wa programu ya Building a Better Tomorrow ambayo inahusu masuala ya kilimo. Sasa unafahamu hivi karibuni ALIKIBA aliweka wazi namna ambavyo amevutiwa sana na kufanya kilimo na akawahamasisha pia vijana wengine waingie huko wawekeze kwenye kilimo, kwa sababu yeye pia amewekeza kwenye kilimo na ameona matokeo yake yalivyokuwa makubwa na mazuri. Sasa ameshare video hii kwenye peji yake ya Instagram hapa akizungumza mbele ya Mheshimiwa Rais lakini pia Waziri wa Kilimo.
Mimi nina foundation inaitwa ALIKIBA Foundation. Tuliingia makubaliano na Wizara ya Kilimo kwa kupitia mpango wa BBT kufanikisha na kiukweli vile vile kwa kusisitiza kwa jambo lilosisitiza la kusema kwamba unataka Tanzania iwe ghala la chakula barani Afrika, ikiwezekana kidunia kwa ujumla. Sisi tumeliunga mkono, na kwa sasa hivi hapa kiukweli nisingeweza kupresent mambo yote, lakini ikikupendeza tukipata muda tukitualika tutaleta mradi na waandiko ambao tumeandika wa utekelezaji wa hii kampeni ambayo tunaifanya. Ni hayo, ila huyu hapa ni CEO wa ALIKIBA Foundation, na ajenda kubwa ni kilimo mkwanja, kwa sababu naamini ni lugha rafiki sana kwa vijana itakaowafikia, na ndio sababu tumekwenda kwa slogan hii ya si hivi sasa tunasubiria na tutaenda kujibu hoja za na tutapokea maswali na kujibu hoja za vijana kupitia kilimo mkwanja ili tuweze kuongea nao vizuri. Ni hayo. Asante sana.
Baada ya kuweka video hiyo kwenye caption ameandika kwamba anamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Bashe Hussein kwa kutushirikisha ALIKIBA Foundation katika uzinduzi wa programu ya Building a Better Tomorrow BBT. Sisi kama vijana wa Kitanzania tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais na tunaahidi kushirikiana naye katika kuhakikisha kuwa azma yake ya kuifanya Tanzania kuwa kapu la chakula duniani inatimia kupitia kampeni yetu ya Kilimo Mkwanja ambayo nilipata fursa ya kuiwasilisha rasmi kwa Mheshimiwa Rais na hivyo kuizindua rasmi kampeni ya Kilimo Mkwanja. Kilimo Mkwanja ni jukwaa la kuhamasisha vijana na wanawake kuingia kwenye mnyororo wa thamani wa kilimo ili wakamate mkwanja na kuboresha maisha. Kiukweli nimefarijika sana kuwa sehemu ya jambo ambalo tayari nimekuwa nikilifanyia kazi. Hapa chini ameandika hashtag Kilimo Mkwanja, hashtag King Kiba. So ndio hivyo, ALIKIBA amepata hiyo fursa ya kuiwasilisha project yake mbele ya Mheshimiwa Rais, ambapo Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri walikuwa wakizindua hiyo program maalum kabisa kwa ajili ya masuala ya kilimo. So umeona ALIKIBA namna ambavyo pengine ametaka kuhamia pia upande wa pili na sio tu kubaki kufikiria kupata mapato kupitia muziki, lakini ameona anachokipata kwenye muziki anaweza akawekeza kwenye kilimo na kikampa matokeo mazuri sana, au sio? Hongera sana kwake. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.